Msomaji mzuri wa Qur'ani akiwa mwanamume au mwanamke, natija ya qiraa badili ya kumpatia thawabu sasa, pengine angelikuwa mwalimu mzuri wa kusomesha wengine, natija ya qiraa na mbinu za ahkami aliyopewa kwenye Qur'ani, matokeo yake anakuja kuzitumia kwenye tarab, kwenye music. Na wakati anafanyiwa mahojiano ya vipindi maalum, vipindi vya wasanii, haoni haya wala fedheha wala aibu kutaja tarehe yake, kutaja historia yake. Je, wewe mambo haya ya kufika mpaka mwimbaji kama hivi wakutajika duniani, haya mambo umeanzia anzia wapi wewe? Anasema kwamba mimi kwa hakika mambo haya nimeyapatia chuoni kule, chuoni kule mimi ndo nilikosoma Qur'ani kule, na kulikuwa na vipindi kule vya kasida kasida kule, mimi nikichaguliwa na wenzangu kwa kuonekana sauti zetu ni muwafaka sana, sitaweza kuvutia wasikilizaji na hivi na hivi. Kaanzia kwenye Qur'ani, ati ile Qur'ani ndio ilimpandisha juu, hata leo akawa ni mwimbaji. Huo ndo msiba mkubwa uliowaelemea Waislamu kwenye majumba yao, kwa watoto wao na vijana wao. Msiba mkubwa. Badili ya kwamba kahitimu Qur'ani vizuri, awe ni mwalimu sasa, asomeshe watu ahkami tajwidi. Sasa matokeo yake sasa orchestra iko nyuma yake inacharaza vinanda. Sasa sauti nzuri na mbinu za kii mbalimbali ambazo ni bayati na huandi bayani za qiraa ya tajwidi anazitumia sasa kwenye muzika. Sasa mambo ya sika sasa na bayati na nahawandi, sasa amekuwa bingwa yeye, na nyuma kuna orchestra namjua huyu kii yake ni kii gani huyu. Kwa hivyo wanampigia pahala pake hasa, wanamjua kwamba huyu anakwenda kwenye sika, kii yake ni faa, kwa hivyo wanampigia kwenye faa, na mwingine do, na mwingine mi, na mwingine hii kadha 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 kadha, kama fani hii wanavyoelewa watu wa muziki.